Shirika la Plan International kwa kushirikiana na Umoja wa Ulaya, Agosti mosi wamezindua mradi wa miaka 3 wa kutokomeza ukeketaji na ndoa za utotoni. Mradi huo utatekelezwa katika mikoa ya Geita na Mara, utagharimu shilingi bilioni 1.4 zinazotolewa na Umoja wa Ulaya. Meneja mradi Emma Mashobe ameelezea namna watakavyotoa elimu kwa jamii na watakavyoishawishi serikali kubadili sera na sheria kandamizi kwa watoto ikiwamo za ndoa.
Shughuli zetu zinajumuisha kuhakikisha kwamba tunaishawishi serikali kuongeza umri wa kuruhusu watoto kuwa na ndoa, kwa sababu hata ukiangalia sheria ya ndoa ya mwaka 1971 na yenyewe pia kuna sehemu inajichanganya. Inasema kwamba umri halali kisheria wa kuolewa ni miaka 18 kwa msichana au mvulana, lakini pia bado wanakuja kuelezea chini yake kwamba chini ya mazingira fulani msichana anaweza akaruhusiwa hadi kwa miaka 14. Lakini pia tunajaribu kuunganisha na sheria nyingine zinazohusiana na kumlinda mtoto, ambazo kuna sheria ya elimu ya mwaka 1978 ambayo yenyewe pamoja na kwamba inatambua kuna sheria ya ndoa ya mwaka 1971, yenyewe inakataza kabisa mtu yoyote kumuoa mwanafunzi awe ni umri chini ya miaka 18 au awe na miaka 22. Kwa hiyo tunaweza tukaendelea kuishawishi serikali kwa kuangalia hizo sheria nyingine ambazo pia imekuwa ikizitengeneza. Kwa hiyo kwa kutilia mkazo hiyo, serikali inatakiwa itambue kwamba ilishaona kuna tatizo kuruhusu watoto kuolewa katika umri mdogo, ndio maana ikaweza kutengeneza sheria nyingine baadaye. Lakini kuna sheria ya makosa ya kujamiiana ya mwaka 1998 ambayo inakataza kabisa mtu yoyote ambaye ni mtu mzima kuwa na mahusiano na mtoto wa umri chini ya miaka 18.
Nyambuli Magesa ametoa ushuhuda wa ukeketaji na ndoa za utotoni ambapo aliolewa akiwa na umri wa miaka 16 na kuzaa.
Nimeanza shule ya msingi mwaka 2000 na kumaliza mwaka 2007. Mwaka 2008 niliweza kukeketwa na mwaka 2009 basi niliweza kuolewa kwa kulazimishwa na wazazi, sababu mtoto wa kike akisha keketwa katika wilaya ya Tarime moja kwa moja ameshaingia katika stage ile ya utu uzima, hiyo basi atakiwa aolewe. Na mimi kilichosababisha wazazi kunilazimisha ni sababu mimi ni mtoto wa kwanza kwao, na mtoto wa kwanza ni kwamba lazima atahiriwe ili 2010, 2011 basi tuweze kuachana kwa sababu ya mateso aliyokuwa ananipatia. Alikuwa ananipiga sana, matumizi ndani alikuwa hatoi, kelele ndani zilikuwa haziishi. Sasa wazazi waliweza kuniambia kwamba niweze kutoka na nirudi nyumbani. Niweza kwenda nyumbani na niweza kuishi pale nyumbani mpaka pale siku ambayo Plan International ilikuja pamoja na CDF ikiwa imedhaminiwa na Umoja wa Ulaya.